Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Historia ya Angola. Historia ya Angola inahusu eneo la kusini mwa Afrika ambalo wakazi wake leo wanaunda Jamhuri ya Angola. Wakazi wa kwanza huaminiwa kuwa wawindaji wa jamii ya Wasani. Katika karne za kwanza baada ya Kristo walifika wahamiaji wa Bantu wenye ujuzi wa kilimo na uhunzi. Kuanzia karne ya 14, falme mbalimbali zilienea sehemu ya Angola. Kwa mfano, dola la Kongo, dola la Lunda na dola la Kasanje. Ufalme wa Kongo ulikuwa dola lililoenea ndani ya nchi za leo za Angola, Kongo Kinshasa na Kongo Brazzaville. Ulianzishwa katika karne ya 14 ikadumu hadi karne ya 17. Mtawala wake alikuwa na cheo cha Mwene Kongo au Mani Kongo wa kabila la Bakongo. Ufalme huo umejulikana zaidi kihistoria kwa sababu ya mawasiliano yake ya kitaifa. Katika karne ya 15, meli za Wareno zilifika mwambaoni mwake. Wakati wa kukutana na Wareno, ufalme wa Kongo labda ulikuwa na eneo la kilomita 300,000 ukiunganishwa robo ya magharibi ya Kongo Kinshasa pamoja na sehemu za Angola za Kongo Brazzaville. Manikongo mbalimbali walijenga uhusiano na Ureno na Kongo ilikuwa taifa la kushikamana na Wareno hadi kuharibika kwa uhusiano huo. Katika kipindi kile, taarifa mbalimbali ziliandikwa zinazotupa leo picha nzuri ya ufalme huo. Manikongo alikuwa katika mji wa Mbanza Kongo. Baada ya wafalme kuwa Wakristo wa Katoliki na kujengwa kanisa kuu, jina Sao Salvador do Congo, kwa Kireno Mwokozi Mtakatifu wa Kongo, ilikuwa kawaida kwa mji mkuu wa milki. Ufalme ukawa na majimbo, wilaya na vijiji. Majimbo yalikuwa 7 ya Mpemba, Nsundi, Mbangu, Mbata, Mbamba na Soyo. Kwa mikataba ya baadaye, falme za Kakongo, Luakongo na Ngoi ikatokea shirikisho ya sehemu 4. Dola la Lunda lilikuwa ufalme wa Kibantu katika miaka 1600 hadi mwaka 1080 na 50 hivi kandoni kwa mto Kasai, mpakani mwa nchi za kisasa za Angola na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Dola la Kasanje lilikuwa ufalme wa Kibantu katika miaka 1060 na 20 hadi mwaka 1910 hivi kandoni kwa mto Kwango upande wa kaskazini wa nchi ya kisasa ya Angola. Ilianzishwa na viongozi kutoka dola la Lunda. Mwaka 1090 lilivamiwa na Wareno na kuingizwa katika koloni la Angola. Mtazamaji, msikilizaji wa yanayojiri mitaani, hii ni historia fupi tu ya kujua nchi za Afrika na viongozi wake. Hii ni nchi ya Angola. Ili uweze kupata matokeo yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.